Despite hata kama ni mechi chache. Yaani unajua Yasini,
Naam.
professionally tunasema mchezaji mzuri hachukui muda mrefu kumtazama, kuona uwezo wake uko wapi. Sasa Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye anaweza kumiliki kucheza vizuri kwenye ile timu collectively, kwamba timu inavyomiliki mpira na uwezo wa kumiliki mpira na uwezo wa kupiga pasi, lakini sio mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua matokeo ya Simba. Sio mchezaji ambaye ana uwezo wa kuibeba Simba kwenye nyakati ngumu au kwenye nyakati nyepesi.
Kwani yeye amecheza kwenye nyakati ngumu zipi?
No, yani ninaposema nyakati ngumu simaanishi kwamba labda kuna kipindi Simba imecheza kwenye wakati mgumu.
Sasa mbona unasema wewe umejuaje kwamba hawezi kusaidia kwenye nyakati ngumu wakati karibu
Yaani nyakati ngumu na nyepesi, kuna mechi ambazo amecheza mechi ngapi mpaka sasa hivi? Mechi 7. Ana assist moja ambayo ameitoa kwenye mchezo wa 7. Umeelewa?
Na
Sasa kwa quality yake unacheza mechi 7 hujafunga bao, hujaassist, unakuja kuassist kwenye mechi ya 7. Maana yake bado kuna sehemu hujafika. Ana tofauti gani na Joshua Mutale? Maana yake kuna mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye muunganiko wa kikosi. Collectively atacheza vizuri. Na yeye Elie Mpanzu kwenye kikosi collectively anacheza vizuri. Lakini namna gani ambavyo unaibeba timu kupitia uwezo wako? Na yeye ni sawa na mawinga wengine wote ambao kwenye klabu ya Simba, wote ni wagumu kwenye kufunga, ni wagumu kwenye kutengeneza nafasi za magoli. Ni eneo ambalo bado Fadlu David anamtegemea Jean Charles atengeneze nafasi, ascore. Washambuliaji wake ambao wamefunga magoli mengi mpaka sasa ni Leonel Ateba. Ndio ambaye amefunga magoli mengi mpaka hivi sasa. Kwa hiyo bado anahitaji kupata watu ambao wana uwezo wa kutumia nafasi chache ambazo zinatengenezwa kwenye kikosi cha Simba. Mwanzoni ilikuwa Simba imegawa magoli kwa wachezaji wengi. Kipindi kile ambacho Simba ilikuwa pia inatumia wachezaji wengi kwenye eneo la mbele. Ndio wakati ambao Awesu alifunga bao, Deborah alifunga bao, Jean Charles alifunga bao, Edwin Balua alifunga bao, alikuwa anacheza. Ladack Chasambi alifunga bao, Steven Desse Mukwala alifunga bao, Ateba mwenyewe alifunga bao. Lakini muda unavyozidi kwenda, wale wafungaji kwenye kikosi wanapungua, wanakuwa wachache. Wanaoendelea kufunga ni Jean Charles Ahoua na Leonel Ateba na Kibu Denis ambaye amefunga kwenye mechi za kimataifa. Lakini unajua kwenye ligi magoli yalipungua kwa wale watu. Yalipungua kwa sababu gani? Ni kwa sababu pia ufanisi kwa wachezaji kwenye eneo la ushambuliaji unapungua. Elie Mpanzu amekuja kuongezwa kwenye kikosi ili aje kuongeza ubora kwenye eneo la ushambuliaji, kitu ambacho bado hajaweza kukifanya.
kwa hiyo wewe kwa hizo mechi 7 ambazo unasema amecheza zimetosha kumuona ni mchezaji ambaye unasema hana tofauti na Joshua Mutale.
Yes, nionyeshe tofauti yao wewe sasa hapo, kama unaweza ukawa unabishana mimi, unaweza kuonyesha tofauti yake ni ipi?
Kelly Mill, Alex Ngereza yeye ametamatisha kwa namna hiyo kwa ingizo jipya la Simba Joshua nani
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu akimfananisha na hana tofauti sana na Joshua Mutale kwa mujibu wake. Na wewe pia una uko hapo hapo.
Kagusa kwenye engo ya statistic kwamba statistics zinamkataa Elie Mpanzu, lakini kwa mimi namuona Elie Mpanzu ni winga ambaye Simba walikuwa wanamtegemea. Ya, na unaona jinsi ambavyo hata kwenye uwezo wa yeye kukaa na mpira, uwezo wa kuchagua sehemu sahihi ya kupiga pasi, unaona anachokifanya. Na nilisema hicho ambacho watu wanatamani kukiona kwa Elie Mpanzu kwa sasa hivi, anatakiwa apate uzoefu wa hii ligi kwanza, lakini unaona ameweza kukifanya mechi ya mwisho ya Simba dhidi ya Club Sportif Constantine. Aliweza kutoa assist ambayo ilikuwa ni marvelous sana. Alikuwa na uwezo wa kuscore pale alipo, lakini aliweza kumuona Kibu Denis alipo, alikuwa eneo free sana kuzidi yeye alipokuwepo, akapiga vipasi iliyonyooka. Kwa mimi Elie Mpanzu siwezi kumfananisha na Mutale. Pia kwenye uwezo wa talent wametofautiana. Kwangu Elie Mpanzu ni the best kuliko Budo.
TV3. TV3. Game on.